Mwaka huu mpya wa mwaka 2022 ukiwa ungali mchanga, wana Azimio la Umoja One Kenya wameweka wazi baadhi ya malengo yanayopania kuafikia mwakani wanapotekeleza wajibu wao wa upinzani.
We are concerned that too many Kenyans are stuck at the bottom. Too many feel the odds are against them and that however hard they try, nothing works. Too many Kenyans are being left to the mercy of relatives and neighbors while the government shuns responsibility.
Kiongozi wa walio wachache bungeni Opiyo Wandayi akisema kuwa wataishinikiza serikali ya Rais Ruto kushusha gharama ya bidhaa muhimu ambazo anasema zimechangia na kuondolewa kwa ruzuku iliyohakikisha bei ya bidhaa hizo inasalia chini.
These basic consumer items were subsidized under the previous administration that was of course led by Uhuru Kenyatta. We have noticed that the Kenya Kwanza administration loathes subsidies. Whatever they choose to call it, the Ruto administration will have to cushion Kenyans against the ravages of a melting economy. We believe that families and firms struggling to pay their bills need help, and we will demand help on their behalf.
Wandayi akisema kuwa mikakati wanayopania ni ya kuhakikisha Wakenya wanapata huduma za serikali ipasavyo, wakiongeza kuwa watatetea wakulima wa humu nchini baada ya serikali kufungua muda wa kuagiza vyakula kutoka nchi za kigeni.
The government is hellbent on importing maize, rice and sugar. We are going to demand that this must not happen at the expense of our sugarcane farmers and factories. It must not leave maize and rice farmers stuck in debt. We can't live forever on imported food, particularly when it happens at the expense of our farmers and struggling institutions. We are concerned that just when Mumias Sugar Company was getting back on its feet, the government decided to import sugar. The government will have to tell us how they intend to feed the country through imported produce while securing local producers at the same time.
Aidha, wamesema kuwa marekebisho katika tume ya IEBC yanahitajika, ila akisema kuwa mpango wa Kenya Kwanza marekebisho ya tume hiyo yatapingwa iwapo yatafanyika na upande mmoja wa kisiasa.
The Ruto administration has gone ahead to vilify and hound out of office four commissioners of the IEBC as they honor the renegade group of three led by Chebukati. Therefore, reform is a must. Any attempt to unilaterally reconstitute the IEBC will be vigorously resisted by all patriotic forces.
Wandayi akisema kuwa kamwe hawatasimama kando na kutazama mamilioni ya Wakenya wakihangaika, akisema kuwa watawajibika ipasavyo.